Benson Bagonza, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, amezungumzia kuhusiana na kile ambacho amekuwa akishindwa kumwamini Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa yeye amesema kuhusu chaguzi ama chaguzi zetu, yeye binafsi Rais Samia na pia wasaidizi wake walitamka hadharani kuwa yaliyotokea 2019 na 2020 hayatajitokeza tena. Niliwaamini kueleza kuwa mimi ninaogopa kuamini ahadi hizo kwa kuwa hazina misingi ya kisheria na kikatiba, lakini kwa kuwa zilitolewa na viongozi walioapa kwa misahafu, niliamua kuishi kwa imani. Kwa hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Askofu Bagonza. Sana kusome comment za wadau mbalimbali namna ambavyo wameweza kuchangia hiki ambacho amekizungumza. Mtu wa kwanza akasema huyu aache dini aingie kwenye siasa ili tuchangamshe vizuri. Mwingine anasema kwamba hawa maaskofu kuna mengi ya kupigania ukiachana na siasa, kama wao kweli watenda haki waikatae kabisa siasa, maana sio mpango wa Mungu. Mwingine anasema hivi, ukiwa askofu kisha ukajiingiza kwenye siasa unawaweka wapi waumini wako? Mwingine anasema haikuhusu, kama vipi jiunge na cha mdomo tujue wewe ni mwanasiasa. Mwingine anasema hapa wasaidizi wake hata wakisoma hawawezi msikia ujumbe wao, ni wanufaika na haya mazingaombwe yanayoendelea juu ya upatikanaji wa viongozi. Mwingine anasema mchungaji shika fimbo tuingie tuchunge kondoo barabarani. Mwingine anasema kiukweli ile serikali inafanya ikiongozwa na rais na wafuasi wake wanaijua waziwazi. Ni watu wa ajabu wa siasa waziwazi, maana wanajua wananchi wengi hawawapendi. Mwingine anasema yale yote ya 2019 na 2020 yamejirudia tena kwa sana. Mwingine anasema hongera askofu kwa kufanya kazi yako. Wewe umekuwa mfano mzuri wa viongozi wa dini wanaojitahidi kusimamia haki. Mungu akutunze zaidi. Mwingine anasema mengine huwa ni matamko ya kimihemko na kiragai tu, otherwise yalikuwa ya kisheria ambayo hakufuata kanuni. Lakini mwingine anasema tutaweka tume ya Chadema ili uwe na imani nayo baba askofu, wala usijali. Mwingine anasema mnatutolea povu kwenye hivi vitu ambavyo ni vya msingi. Mwingine anasema makanisa yamegeuka majukwaa ya kampeni, au hatutulize vita kule Goma na Bukavu. Mwingine anasema hivi, huyu mafundisho ya dini yake huwa anatoa saa ngapi? Maana ye muda wote ni siasa tu. Ni muda mwafaka sana avue joho la uaskofu aingie rasmi kwenye siasa kama alivyofanyaga mzee Kamdomo Dr. Slaa. Mwingine anasema askofu uko sahihi, huwezi kutenganisha siasa na dini. Wanataka vitenganishwe, wanalao jambo. Siasa ndiyo kila kitu katika maisha, hata sheria zinazotoa ruhusa ya kuabudu zinatungwa na wanasiasa. Kwa nini viongozi wa dini wasifuatilie mambo ya siasa ukizingatia wanayofanya ni siasa? Mwingine anasema kwamba mtu yeyote anayesema katiba ni kitabu tu, misahafu ameweka pembeni, kwa sababu mwenye enzi Mungu mlezi anasema heshimu sheria za dola. Muhimu wasilazimishe yaliyo haramu na kukataza yaliyo halali. Kwa hiyo ukiukwaji wa katiba ya nchi ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hayo yote ambayo nazungumza tulishazungumza sana, kwa hiyo sasa amekuwa kama marudio. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo yamekuwa akiendelea kutoa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Askofu Bagonza baada ya kusema kwamba anaogopa kuamini ahadi za Rais Samia juu ya uchaguzi ambao utafanyika mwaka 2025 Oktoba mwaka huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.